Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Kweli moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Kweli moyo wangu tulia, udumu muneno. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Kweli moyo wangu tulia, uishi na neno. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Kweli nampenda, haleluya, nampenda, oh, amen. Nampenda, haleluya, nampenda, oh, amen. Kweli nampenda huyo Yesu aliyeitika kwa ajili yangu pale Golgotha, nampenda, haleluya, nampenda, oh, amen. Kweli nampenda, haleluya, nampenda, oh, amen. Nampenda, haleluya, nampenda, oh, amen. Kweli mataifa yote watakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli mataifa yote yatakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli ndugu na dada tutafika pale mbele yake Bwana Mwokozi. Walioamini neno tutafika pale mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli bibi harusi atakuwa pale mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli tutaimba, tutaimba, tutaimba na Bwana, haleluya. Kweli tutaimba, tutaimba, tutaimba na Bwana, haleluya. Kweli tutacheza, tutacheza, tutacheza na Bwana, haleluya. Kweli tutacheza, tutacheza, tutacheza na Bwana, haleluya. Kweli tutakula na Bwana, tutakula, tutakula na Bwana, haleluya. Kweli tutaishi na Bwana, tutaishi, tutaishi na Bwana, haleluya. Kweli tutaishi na Bwana, tutaishi, tutaishi na Bwana, haleluya. Kweli tutatawala na Bwana, tutatawala, tutatawala na Bwana, haleluya. Kweli tutatawala, tutatawala, tutatawala na Bwana, haleluya Bwana. Amen.
Bwana Mungu awabariki sana, atubariki tena sisi sote kwa hizo nyimbo za sifa kabisa. Tumebarikiwa na Mungu azidi kubariki ndugu yetu Elia kwa kuwa anatuongoza kabisa. Nimeona mkono wa Bwana kupitia hizi nyimbo. Kwa kweli nilikuwa hata na shauku tuendelelee, lakini unajua sisi si kama vile Adventist, si kama wale wengine wanaimbia nyimbo tu nyimbo tu. Ni vizuri kuimba, lakini sisi kitu ambacho kinatuleta hapa ni kusikiliza neno la Mungu, na ndio maana tunaipeanga muda mrefu, sababu hapa sisi kwetu ni shule, na tukikuja hapa tunakuja kujifunza neno la Mungu, si teolojia, lakini sisi tunakuja kujifunza neno la Mungu. Yeye anatuzungumzia, anatuambia.
Mipango yake anatukumbusha alama ambazo zinaomba zifike ili tujue kama tunakaribia mwisho, ili tuje tukamlaki mawinguni. Tuko na salimio za wandugu na wadada kutoka Kongo kama vile dada Martin Barunyi anasalimia kanisa ndani ya jina la Yesu Kristo, ni mtoto msichana wa dada Inabo. Kuna ndugu Victoire Bake kutoka Lubumbashi huko Kongo, ni ndugu ya ndugu yetu Elia hapa, mkubwa yake, anasalimu naye kanisa ndani ya jina la Yesu Kristo. Tuna dada yetu Christina Sabuni kutoka kusanyiko la Dar es Salaam huko Tanzania, naye anasalimu pia kanisa ndani ya jina la Yesu Kristo. Tutafunga kipindi cha salimio tukialika ndugu yetu Ruben akuje atuletee salimio za mahali ambapo alienda. Karibu ndugu, utuletee hizo salimio.
Bwana awabariki. Hakika Mungu ni mwema kwetu sana kabisa. Namshukuru kwa vile amenilinda katika safari kwenda na kurudi. Nimekuwa kwa kweli na salama ya Bwana hata nikiwa pale Goma. Najua kwamba ni eneo lenye usalama mdogo, lakini Mungu alinilinda nami nimerudi salama. Jina lake lipewe sifa sana. Nimeombwa na mwongoza ibada kuleta salamu Ijumaa iliyopita. Kwa wale ambao walikuwepo hapa wachache, nilileta salamu kwa haraka sana sababu ilibidi tuachie muda neno la Mungu. Kuna salamu nyingi nilisahau na hivi nimepewa nafasi, nashukuru Mungu kuweza kuwaletea hizi salamu. Kwanza kuna ndugu Theophile, ni mhubiri katika kusanyiko la Keshero kule Goma, alisema niwasalimie mjina la Yesu Kristo. Pastor Sabune ni mchungaji wa kusanyiko la Keshero pia kule Goma, naye vile vile aliwasalimia mjina la Yesu Kristo. Ndugu Otaete na ndugu Jonathan Otaete pia walisalimia kanisa la Rongai katika jina la Yesu Kristo. Lakini ndugu Tasi Gaston pia alituma salamu kwa namna ya kipekee, akasema niwasalimie mjina la Bwana Yesu Kristo. Nikimaliza tu hapa kuna kusanyiko la Rusayo, ni kusanyiko lenye kuwa kule Goma, nje kidogo ya Goma. Nilikutana na ndugu Mutoka, ndiye anaongoza hilo kundi. Vile vile aliwasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki.
Hizo salamu tumezipokea ndani ya jina la Yesu Kristo. Basi bila kukawia, tunamwalika ndugu yetu Baseme aweke chombo ambacho Mungu atatumia asubuhi ya leo ndani ya mikono yake. Ndugu, karibu.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa milele, katika jina tukufu la Yesu Kristo, tunakuja tena mbele ya uso wako katika unyenyekevu na katika imani, tukuomba uendelee kuwa pamoja na sisi. Umeanza na sisi, uendelee na sisi mpaka mwisho. Tunataka Baba kusikia neno lako, kila ambacho kilituleta hapa. Tunakuomba ndugu ambaye atasimama mbele ya taifa lako, uweze kumsaidia, umpatie usemi ambao unaweza kuwa wazi, umpatie upako wa neno lako, kusudi Mungu anaponena aweze kunena kile ambacho kinaweza kuleta imani katikati ya mioyo ya taifa lako. Basi tunaamini ya kwamba uko Mungu mwaminifu. Tunaacha ndugu mikononi mwako, tunaacha makutano yote katika mikono yako, tunatia mahali hapa yote chini ya uongozi wako. Utawale tangu mwanzo mpaka mwisho, tukiamini ya kwamba uko pamoja na sisi na kwamba unatusikiliza, tukiomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Karibu ndugu, na Mungu akubariki.
Maneno ya Mungu ni kwetu chakula na dawa ya roho.
Na wasalimu kwa furaha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki nyote ambao mmefika na impendeze kumpa kila mmoja sawasawa na hitaji ya moyo wake. Tunashukuru Mungu juu ya ibada nzuri ambayo anatupatia asubuhi ya leo. Baraka ni ndani ya neno la Mungu. Na Daudi alisema ya kuwa siku moja katika uwepo wa Bwana ni vizuri kuliko siku 1000 mahali pengine. Wakati tuko mbele ya Mungu tuko wenye heri. Hivi nawashukuru nyote sana kabisa kwa upendo wenu kwangu na kwa hali yote ambayo mlinipokea vizuri kabisa, nilijisikia niko nyumbani. Mungu awabariki sana. Nimefanya mwezi mmoja pamoja nanyi, imekuwa wiki 4 kabisa tuko pamoja tukichangia neno la Mungu. Niko mwenye shukrani kabisa. Na hivi ikiwa mapenzi ya Mungu, kesho nitarudi huko Kongo. Nafikiri nitapeleka huko salamu zenu. Asante sana. Mungu abariki ndugu yetu Rodrigue. Nilimuomba anipe muda na amenipa kabisa muda, nashukuru sana. Hasa kwa sababu niko naenda, kuna mahubiri yetu ya leo itakuwa tofauti kidogo, itakuwa na sehemu tatu. Kwanza, nafikiri kwa wale ambao wanajua huko Marekani na pia katika nchi ambazo zinakuwa na ushawishi wa Marekani, leo ikiwa Jumapili ya pili ya mwezi wa 5 ni sikukuu ya wamama. Na najua kuna wandugu wengi, wadada wengi ambao wamesha posti wa mama zao kwenye mitandao ya kijamii wakiwatakia sikukuu njema ya wamama. Lakini kwa sababu kanisa letu mnakuwa ndani vijana wengi, nilisikia naongozwa kusema tusome kwa machache maandiko yanayohusu uhusiano ya watoto na wazazi, kwa sababu kumtakia mama yako sikukuu njema ni vizuri, lakini kutii mama yako ni bora tena zaidi. Sehemu ya pili, kuna dada ambaye aliuliza swali yake na haikuwezekana nijibu baadaye. Inaomba nijibu tu leo leo kwa sababu niko naenda. Tutajaribu pia kujibu hiyo swali na kisha sehemu ya tatu tutamalizia somo yetu kuhusu upendo. Naamini ya kuwa Mungu atatubariki pamoja. Haleluya. Hivi bila kukawia, tusome kile ambacho Mungu anasema kuhusu watoto mbele ya wazazi wao. Kama vile tulivyosema, tunaweza kuwapatia wazazi wetu mazawadi tofauti, lakini nafikiri zawadi nzuri ambayo mzazi anangojelea kwa mtoto wake ni kuona mtoto anamtii na kumheshimu. Hasa neno la Mungu linatuambia hivi katika Waefeso sura yake ya 6. Waefeso sura yake ya 6 tunasoma mstari wa kwanza na wa pili. Tutafika pia kwa mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi, Ephésiens chapitre 6
Waefeso sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
verset 1 jusqu'à 3. Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur,
Enyi watoto, watiini wazazi wenu kulingana na Bwana,
car cela est juste.
kwa kuwa hili ni jema.
Alléluia.
Amen.
Honore ton père et ta mère.
Waheshimu baba yako na mama yako.
C'est le premier commandement avec une promesse.
Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Quelle est la promesse?
Na hiyo ahadi ni gani?
Afin que tu sois heureux
Ili upate uheri
et que tu vives longtemps sur la terre.
na uishi siku nyingi duniani.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatupea amri. Anasema waheshimu baba yako na mama yako. Hiyo ndiyo amri ya kwanza iliyo na ahadi. Ahadi ni gani? Wakati tunawaheshimu wazazi, wakati tunawatii wazazi, ahadi ni kwamba tutakuwa wenye heri. Hawezi pata uheri wakati mama yako iko analia sababu yako. Hawezi pata uheri wakati wazazi wako wanajuta kwa sababu gani ulizaliwa. Mtoto anasumbua wazazi ndani ya nyumba, huwezi kuwa mwenye heri. Ili tuwe wenye heri na tuishi siku nyingi duniani, neno la Mungu linatuomba tuwaheshimu wazazi. Haleluya. Mezali 23, Proverbe 23.
Methali 23,
Proverbe chapitre 23,
Methali 23
verset 25.
mstari wa 25.
Proverbe 23, verset 25.
Methali 23 mstari wa 25.
Que ton père et ta mère se réjouissent.
Baba yako na mama yako na wafurahi,
Que celle qui t'a enfanté soit dans l'allégresse.
mama aliyekuzaa na ashangilie.
Alléluia. Baba yako na mama yako wafurahi. Wakati wanakuona wafurahi. Wakati wanakuona ukifaulu katika maisha yako wafurahi. Wakati wanaona neno ambao wanakuambia unasikia na kutii, wazazi wako wafurahi. Na mama aliyekuzaa ashangilie.
Amen.
Haleluya. Tuwape wazazi wetu nafasi ya kushangilia wakati tunafaulu kwenye shule, wakati tunafunga ndoa, ni kuwapa wazazi wetu nafasi ya kushangilia. Haleluya. Timotheo wa kwanza, 1 Timothée
Timotheo wa kwanza
chapitre 5
sura ya 5
verset 4.
na mstari wa 4.
1 Timothée chapitre 5
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4.
verset 4. Si une veuve a des enfants ou des petits-enfants,
Kama mjane ana watoto ama wajukuu,
qu'ils apprennent avant tout à exercer la piété envers leur propre famille
hawa inawapasa awali ya yote wajifunze kutimiza wajibu wao katika jamaa zao
et à rendre à leurs parents ce qu'ils ont reçu d'eux,
na kwa kuwarudishia wema waliowatendea wazazi wao,
car cela est agréable à Dieu.
kwa kuwa hivi ndivyo impendezavyo Mungu.
Alléluia.
Amen.
Neno la Mungu linatuonya sisi watoto au wajukuu tuwarudishie wazazi yetu mema ambayo walitutendea. Wazazi wetu wanatulea katika maisha magumu, wanajinyima vitu ili sisi tuwe na uheri. Lakini mara kwa mara unakuta wakati wazazi wamezeeka, hawana tena uwezo wa kujishughulikia wao wenyewe. Wazazi wawili waliweza kuwashughulikia watoto tano, lakini nafika wakati wazazi wamezeeka, wale watoto tano wanashindwa kuwashughulikia wazazi wawili tu. Saa zingine amebaki tu mzazi mmoja, lakini watoto wanashindwa kumshughulikia, na japo hiyo yeye alijitaabisha sana kwa kuwashughulikia. Sasa neno la Mungu linatuomba tuwarudishie wazazi wetu mema ambao tulipokea kwao, kwa sababu inampendeza Mungu. Haleluya. Mstari wa 8 nasema hivi: si quelqu'un n'a pas soin des siens
Kama mtu hawatunzi wale wa jamaa yake,
et principalement de ceux de sa famille,
na zaidi sana wale wa nyumbani mwake,
il a renié la foi
yeye ameikana imani,
et il est pire qu'un infidèle.
tena ni mbaya kuliko yeye asiyeamini.
Haleluya. Mtu ambaye hashughulikii watu wa jamaa yake, Biblia inasema amekana imani. Hata kama hawaamini neno, hata kama wao sio waamini wa huu ujumbe, hata kama katika Mtaa huko wanaita mzazi wako mlozi, mchawi, lakini neno la Mungu linatuambia usipomshughulikia, usiposhughulikia watu wa jamaa yako, umekana imani na uko mbaya kuliko yeye asiyeamini. Haleluya. Kutoka 21, Exode 21,
Toka 21
verset 25.
mstari wa 25,
Non, verset 15.
mstari wa 15.
Exode 21, verset 15.
Toka 21 mstari wa 15.
Celui qui frappera son père ou sa mère sera puni de mort.
Yeyote amshambuliaye baba yake au mama yake ni lazima auawe.
Ah. Yeyote atakayempika baba yake. Kuna watoto ambao sijui kama ni bangi, kama ni nini, unakuta mtoto yuko na uwezo wa kumpiga baba yake, anampiga mama yake. Neno la Mungu linasema mtoto anayefanya hivyo sharti auawe. Mstari wa 17, celui qui maudira son père ou sa mère sera puni de mort.
Yeyote atakaye mlaani baba yake au mama yake ni lazima auawe.
Alléluia. Lévitique chapitre 20.
Walawi sura 20.
Lévitique chapitre 20,
Walawi sura 20
verset 9.
na mstari wa 9.
Lévitique chapitre 20,
Walawi 20
verset 9.
mstari wa 9.
Si un homme quelconque maudit son père ou sa mère, il sera puni de mort.
Ikiwa mtu yeyote atamlaani baba yake au mama yake, lazima auawe,
Hapa kumlaani inaweza kuwa hata kumtukana. Unamtukana baba yako, unamtukana mama yako. Hata kama mzazi amekukosea, lakini unapaswa kwanza kumheshimu. Unaweza kumwambia baadaye, mzazi wangu umenikosea, kile ambacho umefanya mimi sikufurahia, lakini sio wakati. Hata kama mzazi amekosea, hiyo haikupe hata ruhusa kidogo ya kumkosea adabu, haikupe hata ruhusa kidogo ya kumtukana au kumpiga. Biblia inasema yule atakaye laani au yule atakayempiga, atakayemtukana baba yake na mama yake, ni sherti aadhibiwe kwa kuuawa, parce qu'il a maudit son père ou sa mère,
kwa sababu amemlaani baba yake au mama yake,
et son sang retombera sur lui.
nayo damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Haleluya! Unajua, nikikukuta barabarani ninakuua kweli, utakufa, lakini damu yako Mungu ataniuliza hayo, mimi ambaye nilikuua. Lakini ukikufa kwa sababu ulitukana baba yako na mama yako, Biblia inasema damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Haleluya. Deutéronome
Kumbukumbu la Torati
chapitre 27.
sura 27,
Deutéronome 27,
Kumbukumbu la Torati 27 na mstari wa 16.
verset 16. Maudit soit celui qui méprise son père et sa mère.
Alaaniwe mtu anayemdharau baba yake na mama yake.
Sababu umekuwa na wewe unajiona huko mwanamke katikati ya wengine, na wewe unajiona huko mwanaume katikati ya wengine. Saa zingine wewe umesoma, wazazi wako hawakusoma. Wakati anakushauria, hiyo ni mambo ya watu ambao hawakusoma. Hujui kama mzazi wako hakusoma ili wewe upate kusoma. Haleluya. Sasa neno la Mungu linasema maudit soit celui qui méprise son père ou sa mère.
Alaaniwe mtu anayemdharau baba yake na mama yake.
Et tout le peuple dira amen.
Kisha watu wote watasema amina.
Amina, tunaweza sema amina.
Amina.
Ah. Ésaïe 45.
Isaya 45.
Ésaïe 45.
Isaya 45
Le verset 10.
mstari wa 10.
Ésaïe 45,
Isaya 45 mstari wa 10.
verset 10.
Malheur à qui dit à son père, pourquoi m'as-tu engendré?
Ole wake mtu anayemwambia baba yake, umenizaa kwa sababu gani?
Et à sa mère, pourquoi m'as-tu enfanté?
Au kumwambia mama yake, umenizaa kwa sababu gani?
Najua kuna mara tunaweza kuwa na mahitaji, unaletea baba yako hitaji, unaletea mama yako hitaji, lakini yeye ni mtu, hawezi kuwa na pato kila siku. Inaweza fika wakati unamletea hitaji, anashindwa kujibu wala kukutosheleza kwa mahitaji yako. Sasa nitakuwa naomba kila siku, hamtakuwa mnanipa. Sasa mlinizaliaka nini? Neno la Mungu linasema kama unawaambia wazazi wako hivyo, ole wako. Malheur à toi.
Ole kwako.
Malheur à qui dit à son père, pourquoi m'as-tu engendré?
Ole wake amwambiaye baba yake, kwa nini umenizaa?
Et à sa mère, pourquoi m'as-tu enfanté?
Au kumwambia mama yake, kwa nini umenizaa?
Alléluia.
Amen.
Proverbe 19,
Mithali 19
verset 26.
mstari wa 26.
Proverbe 19, verset 26.
Mithali 19 mstari wa 26.
Celui qui ruine son père et qui met en fuite sa mère est un fils qui fait honte et qui fait rougir.
Yeye, hii haisemi vizuri, tafsiri.
Celui qui ruine son père
Yeye anayemwangamiza baba yake
et qui met en fuite sa mère
na anakimbiza mama yake
est un fils qui fait honte
ni mwana aletaye aibu
et qui fait rougir.
na ambaye analeta tu aibu.
Haleluya. Unamwangamiza baba yako.
Kinyarwanda inasema hapa hivi, penda hata tafsiri ya Amos.
Aha. Aha.
Usesagura ibya se. Amos tafsiri.
Anaye mwangamanga vya baba yake.
Anayeponda mali ya baba yake.
Aha. Katika Biblia ya mzee ya lugha ya Kinyarwanda inasema mtu anayetumia vibaya mali ya baba yake. Si ni vyetu. Si ni vyetu, basi njoo nini? Mtu anayetumia vibaya mali ya baba yake, Biblia inasema ni mtoto ambaye analeta haya na anayekimbiza mama yake. Baba mzazi amefariki, ameacha urithi, unakimbiza mama yako. Kwanza wewe, si ni mali ya baba yetu. Je, baba yako alipata ye peke yake? Si ni sababu mama alimsaidia? Haleluya. Yeye anayetumia vibaya mali ya baba yake na kumkimbiza mama yake ni mtoto ambaye analeta haya. Haya. Haleluya. Proverbe 20
Mithali 20
verset 20.
mstari wa 20.
Si quelqu'un maudit son père et sa mère,
Ikiwa mtu anamlaani baba yake au mama yake,
sa lampe s'éteindra au milieu des ténèbres.
taa yake itazimwa katikati ya giza nene.
Haleluya.
Amen.
Wakati unahitaji nuru, wakati uko katika giza unahitaji nuru, ndo taa yako itazimika, kwa sababu umemlaani baba yako na mama yako. Amina. Proverbe 28
Mithali 28
verset 24.
mstari wa 24.
Celui qui vole son père et sa mère
Yeye anayemuibia baba yake au mama yake
et qui dit ce n'est pas un péché
na kusema si kosa,
est le compagnon du destructeur.
yeye ni mwenzi wa yule anayeharibu.
Unaenda shule kwa sababu baba yako hakufika shule, unatunga mambo ambayo hayakuwaki hata.
Waliomba pesa ya kosinise, waliomba pesa ya sinise, waliomba sijui nini. Unasema si ni mali ya baba, sio dhambi. Biblia inasema yule ambaye anaiba baba yake na mama yake kisha anasema sio dhambi, ni mwenzi wa yule ambaye anaharibu. Huko naharibu jamaa yako na unaharibu pia maisha yako mwenyewe. Haleluya. Proverbe 30
Mithali 30
verset 17.
mstari wa 17.
L'œil qui se moque d'un père.
Jicho lile limzihakilo baba,
L'œil qui se moque d'un père
jicho lilo limdhihakilo baba,
et qui dédaigne l'obéissance envers une mère,
lilo linalodharau kumtii mama,
les corbeaux du torrent le perceront
kunguru wa bondeni watalitwaa
et les petits de l'aigle le mangeront.
na wanatai watalikula.
Kuna watoto ambao hata sema lakini anakudharau tu mumacho. Wakati unasema no. Anakuona. Biblia inasema jicho ya hivyo kunguru itaikula. Unamubeua. Unabeua mzazi. Kunguru itakula hiyo jicho. Haleluya. Tumalize kipindi hiki kwa kusoma barua ya kwanza ya Yohane sura ya 2. Ikiwa kuna andiko ambayo imekuchoma katika hizi ambazo tumesoma na unasikia hukumu kwenye moyo wako, neno la Mungu linatuambia hivi. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza tu kwa kukomboa muda. Mes petits enfants, je vous écris ces choses afin que vous ne péchiez point.
Watoto wangu wapendwa, nawaandikia haya ili msitende dhambi.
Haleluya. Kama nasi tumewasomea maneno haya asubuhi ya leo, ni ili msitende dhambi. Isikufikie kumdharau baba yako, kumdharau mama yako. Isikufikie kumuibia baba yako, kumuibia mama yako. Isikufikie kumpika baba yako, kumpika mama yako. Tumewaambia maneno haya ili msitende dhambi. Haleluya. Et si quelqu'un a péché,
Lakini kama mtu yeyote akitenda dhambi,
nous avons un avocat auprès du Père,
tunaye mwombezi kwa Baba,
Jésus-Christ le juste.
ndiye Yesu Kristo mwenye haki.
Haleluya. Kama umetenda dhambi, kama kuna andiko ambayo umevunja katika hizi haiyaisha kwa ajili yako, Yesu Kristo ni mwombezi wetu, Yesu Kristo ni mtetezi wetu. Umuombe msamaha, umulilie, naye atakusamehe. Mungu atubariki katika jina la Yesu Kristo. Hasa kuhusu swali ambayo dada yetu aliuliza, ndugu Elia, hebu kuja hapa unisomee, kwa sababu aliandika Kiswahili na Kiingereza. Unasoma kwa Kiswahili, unasoma wakati kunakuwa Kiingereza unatafsiri, kisha tutajibu swali. Hapa nasema jina yake.
Sawa sawa. Yeah. Swali ya kwanza anasema nywele ya wasichana yafaa iwe na rangi gani? Je, iwe nyekundu, iwe kama ya majani ama iwe nyeupe? Tufanye nini?
Okay.
Ya pili, swali la pili, hiyo mambo wanawake wanaweka hapa ya chuma kwenye masikio, je, tunaweza kuivaa? Kuna nani aina mingi hapa. Anasema hii makucha ya kuongeza hii, je, wanawake nao wanaweza kuiweka?
Okay.
Ndio swali.
Asante.
Karibu.
Najua ndugu yetu Frank ambaye Mungu alimuweka juu yetu kusudi atufikishie ujumbe ambao Mungu alimfunulia ndugu yetu Branham, anasema kwa kila swali ya Biblia kunakuwa pia jibu ya Biblia. Haleluya. Ni binti ya Mungu ambaye anataka mpendeze Mungu. Sasa anataka kujua Mungu amesema nini kuhusu hivyo vitu ambavyo wanawake wanaweka, wanawake wanaongeza. Neno la Mungu linasema nini? Wapendwa, mnajua kuna mambo ambayo watu wanafanya kwa sababu ya kutokujua. Lakini Mungu alitutumia nabii katika hiki kizazi ili atujulishe mapenzi ya Mungu, kwa sababu neno linakuja kwa nabii. Amina. Manake sisi ambao tulimpokea nabii hatupashwe ishi kama vile watu ambao hawakumpokea nabii, kwa sababu Mungu alijifunua kwetu. Tunajua mapenzi ya Mungu. Na kuna wakati ndugu Branham kisha ufunuo wa mihuri alisema sasa hii Biblia imekuwa wazi tangu kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kwa wakati wetu neno liko wazi kabisa. Hosea inatuambia hivi, kitabu cha Hosea, Osée chapitre 4.
Hosea sura 4.
Osée chapitre 4
Hosea sura 4
verset 6.
na mstari wa 6.
Tutasoma tu hiyo msemo wa kwanza. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kuna vitu vingi ambavyo watu wanafanya na mwishowe vitafikia kuangamiza kwa sababu wanakosa maarifa, kwa sababu hawakufunzwa tu. Na japo hiyo Mungu ameshasema. Sasa kwa sababu kuna vitu Mungu naye anatambua ya kuwa kuna vitu watu wanavifanya sababu ya kukosa maarifa. Kuna vitu watu wanavifanya kwa sababu hawajui kile ambacho Mungu alisema. Ndio kwa maana wakati mtu anatubu, Biblia inasema Mungu hajali na wakati wa ujinga, wakati wa kutokujua. Tu katika Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 30, Acte 17
Matendo 17 mstari wa 30.
le verset 30. Neno la Mungu linasema hivi: Dieu sans tenir compte des temps d'ignorance.
Mungu alijifanya kama haoni zamani wakati wa ujinga wenu.
Sio alijifanya kama pasipo kujali na hiyo wakati ya ujinga.
Ndivyo andiko ina. Pasipo
Mungu hakujali kabisa na hiyo wakati. Haleluya. Kwa sababu anajua kuna vitu ambavyo ulifanya kweli kwa sababu haujui, kwa sababu ulikuwa mjinga, ulikuwa haukufundishwa, ulikuwa haujui kile ambacho Mungu amesema. Sasa Dieu sans tenir compte des temps d'ignorance,
Mungu bila kuhesabu wakati wako wa ujinga
il annonce maintenant à tous les hommes,
anatangaza sasa kwa watu wote mahali popote, hata hapa Rongai,
en tout lieu, même à Rongai, qu'ils aient à se repentir.
kwamba watubu.
Haleluya. Kuna vitu ambavyo kweli sio neno la Mungu ambavyo ulivifanya ukiwa katika ujinga. Mungu anasema okay, ulikuwa haujui, lakini sasa wakati unajua kweli, tubu basi. Amina. Mungu ni mwema, na ni juu ya ile ndo aliweka watumishi wake. Anasema hivi kuhusu sisi tulio watumishi wake katika kitabu cha Ezekieli, Ezekiel 33.
Ezekieli 33
Ezekiel 33 à partir du verset 2.
mstari wa 2.
Ezekiel 33
Ezekieli 33 kuanzia mstari wa 2.
à partir du verset 2. Fils de l'homme,
Mwanadamu ama mwana wa mwanadamu,
parle aux enfants de ton peuple et dis-leur:
sema Waambie,
Lorsque je fais venir l'épée sur un pays
nitakapoleta upanga dhidi ya nchi fulani,
et que le peuple du pays prend dans son sein un homme et l'établit comme sentinelle,
nao watu wa nchi wakamchagua mmoja wa watu wao na kumfanya awe mlinzi wao.
si cet homme voit venir l'épée sur le pays,
Kama mtu huyu aonapo upanga unakuja dhidi ya nchi,
mtu ambaye amewekwa juu ya taifa la Mungu kama vile mlinzi. Haleluya. Mnajua miji ya zamani ilikuwa inazungukwa na maukuta. Miji ya zamani ilikuwa inazungukwa na maukuta kubwa kubwa, na kulikuwa watu ambao walikuwa wanachaguliwa miongoni mwa taifa ili wawe walinzi. Sasa Mungu anasema wakati nitaleta upanga juu ya nchi na mmemweka mlinzi, si cet homme voit venir l'épée sur le pays,
kama mtu huyu aonapo upanga unakuja dhidi ya nchi,
sonne de la trompette
ninamwambia apige tarumbeta
et avertit le peuple,
na aarifu watu.
et si celui-ci entend le son de la trompette,
Kama huyu mtu anasikia, kama hawa watu wanasikia sauti ya tarumbeta
kama hawa watu taifa ne se laisse pas avertir
na kisha ajiachilie kuonywa,
et que l'épée vienne le surprendre,
na kisha mpanga unakuja,
son sang sera sur sa tête.
damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao,
Ah, mlinzi aliona hatari, akapiga baragumu, lakini hukutaka kuarifiwa, hukutaka kusikia sauti ya baragumu. Biblia inasema utakufa na damu yako itakuwa juu ya kichwa chako. Parce qu'il a entendu le son de la trompette, verset 5.
kwa sababu alisikia sauti ya tarumbeta,
Et il ne s'est pas laissé avertir.
lakini hakujiachilia kuarifiwa nayo.
Son sang sera sur lui.
Damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Mais s'il se laisse avertir,
Lakini kama alisikia sauti ya tarumbeta,
il sauvera son âme.
ataokoa nafsi yake.
Mais si la sentinelle voit venir l'épée
Lakini kama mlinzi anaona mpanga ukija
et ne sonne pas de la trompette,
na kisha asipige tarumbeta,
si le peuple n'est pas averti
na kama watu hawaarifiwe,
et que l'épée vienne enlever à quelqu'un la vie,
na upanga ukija na kutoa uhai wa mmoja wao,
celui-ci périra à cause de son iniquité, le peuple.
yule mtu ama taifa hii itapotea ama itaangamia kwa sababu ya dhambi yake,
Non, le peuple. Mais je redemanderai son sang à la sentinelle.
lakini damu yao nitaidai yule mlinzi.
Alléluia.
Amen.
Na watumishi wa Mungu waliwekwa juu ya taifa la Mungu kama vile walinzi. Asa kuhusu swali ya dada yetu, nini njo tunaamini? Tusome Warumi 12. Ama neno la Mungu linasema nini? Warumi 12. Romains chapitre 12,
Warumi 12
versets 1 et 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
Romains 12, versets 1 et 2.
Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu,
Kwa hiyo ndugu zangu, nawaonya kwa rehema zake Mungu,
à offrir vos corps comme un sacrifice vivant,
mtoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu,
saint, agréable à Dieu,
inayompendeza Mungu.
ce qui sera de votre part un culte raisonnable.
Hii ndiyo itakuwa ibada yenu yenye maana.
Alléluia.
Amen.
Mungu anatuonya tutoe mili yetu kama vile zabihu. Haleluya. Zabihu iliyo hai, iliyo takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Sio watu tu wa kusema Mungu anaangaliaka moyo lakini haangaliake mwili. Hapana. Pia hata mwili wako unapaswa tolewa kwa Mungu kama vile zabihu takatifu na ya kupendeza Mungu. Wakati mwili wako unatolewa kama vile zabihu takatifu, ndipo ibada yako itakuwa na maana.
Wakati unasema Mungu tu ni ndani ya moyo lakini mwili hakuna shida, ibada haina maana. Sasa msikie mstari wa pili. Ne vous conformez pas au siècle présent.
Msijilinganishe tena na mfano wa ulimwengu huu.
Alléluia.
Amen.
Sisi wa Kristo hatupashwi jilinganisha na ulimwengu huu. Amen. Tunaweza achia hapo, mtasoma nyumbani, tuko tunakomboa muda. Ephésiens chapitre 4
Waefeso sura 4
verset 17
mstari wa 17
jusqu'à 18.
hadi 18.
Ephésiens chapitre 4 verset 17 à 18.
Waefeso 4 17 hadi 18.
Voici donc ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur.
Hivyo nawaambia hivi, nami
Nami ninasisitiza,
nasisitiza katika Bwana
c'est que vous ne devez plus marcher comme les païens.
kwamba hampaswi kuishi kama wapagani
Alléluia. Qui marchent selon la vanité de leurs pensées.
ambao wanatembea katika ubatili wa mawazo yao.
Kwa sababu gani wapagani wanatembea katika ubatili wa mawazo yao? Biblia inasema ils ont l'intelligence obscurcie.
Watu hao akili zao zimetiwa giza.
Alléluia. Akili zao zimetiwa giza, hawakupokea nuru ya neno la Mungu. Ils ont l'intelligence obscurcie
Akili zao zimetiwa giza
et ils sont étrangers à la vie de Dieu.
na wao ni wageni kwa uzima wa Mungu.
Mais toi et moi, la Bible dit que nous ne sommes plus étrangers,
Lakini wewe na mimi, Biblia inasema kwamba sisi si wageni tena, ni watu wa nje,
ni les gens du dehors, mais nous sommes concitoyens des saints,
lakini sisi ni wenyeji wa watakatifu,
gens de la maison de Dieu,
watu wa nyumba ya Mungu,
parce que nous avons été édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ étant la pierre angulaire.
kwa sababu tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, Yesu Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni.
Voilà pourquoi nous ne sommes plus étrangers.
Tazameni kwa nini sisi si wageni,
Mais les païens sont étrangers à la vie de Dieu.
lakini wapagani ni wageni kwa uzima wa Mungu,
À cause de l'ignorance qui est en eux
kwa sababu ya ujinga wao
et à cause de l'endurcissement de leur cœur.
na ugumu wa mioyo yao.
Alléluia. 1 Pierre chapitre 4.
Petro wa kwanza sura ya 4.
1 Pierre chapitre 4, non, plutôt chapitre 1er,
Petro wa kwanza sura ya kwanza
verset 14 à 16.
mstari wa 14 hadi 16.
1 Pierre chapitre 1er,
Petro wa kwanza sura ya kwanza
verset 14 à 16.
mstari wa 14 hadi 16.
Comme des enfants obéissants,
Kama watoto watiifu,
ne vous conformez pas aux convoitises que vous aviez autrefois quand vous étiez dans l'ignorance.
msifuate tamaa zenu mbaya wakati mlipoishi kwa ujinga,
Mais puisque celui qui vous a appelé est saint,
bali kwa kuwa yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
vous aussi soyez saints dans toute votre conduite.
nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kama vile inavyoandikwa, mtakuwa watakatifu
Selon qu'il est écrit, vous serez saints, car je suis saint.
kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Alléluia.
Amen.
Jean chapitre 17.
Yohana sura 10
Jean chapitre 17. Oui, 17.
17.
Najua sisi tuko watu wa maandiko. Katika kila kitu maandiko inasema nini? Alléluia. Jean 17,
Yohana 17 mstari wa 14 hadi 16.
14 à 16. Je leur ai donné ta parole
Nami nimewapa neno lako,
et le monde les a haïs
na ulimwengu umewachukia,
parce qu'ils ne sont pas du monde.
kwa kuwa wao si wa ulimwengu,
Comme moi je ne suis pas du monde.
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Alléluia. Sisi ambao tumepokea neno la Mungu hatuko wa ulimwengu. Hata kama tunaishi kwa hii ulimwengu, tukue tunajua ya kuwa hatuko wa ulimwengu. Amina. 1 verset 15.
Mstari wa 13.
Je ne te prie pas de les ôter du monde,
Siombi kwamba uwaondoe ulimwenguni,
mais de les préserver du mal.
bali uwalinde dhidi ya yule mwovu.
Ils ne sont pas du monde,
Wao si wa ulimwengu huu,
comme moi je ne suis pas du monde.
kama vile mimi nisivyo wa ulimwengu.
Alléluia. Exode 33.
Kutoka 33.
Nafikiri mko mnaelewa shabaha ambayo niko natafuta. Kila mara Mungu anatuomba tuwe tofauti na ulimwengu. Watu ambao wameamini, watu ambao Mungu amewaita kwake, Mungu kila mara anawaomba wawe tofauti na ulimwengu. Exode 33,
Kutoka 33
verset 13 et verset 16.
mstari wa 13 na wa 16.
Ni ombi la Musa mtumishi wa Mungu. Anasema hivi: Maintenant, si j'ai trouvé grâce à tes yeux,
Ikiwa nimepata neema machoni pako,
fais-moi connaître tes voies.
nifundishe njia zako.
Alama kama mtu amepewa neema machoni pa Mungu, Mungu anamfundisha njia zake. Hata tembea kama wengine. Hiyo ndio alama kama Mungu amekupa neema. Alama kama uko na neema ya Mungu sio kuwa na magari, sio kuwa na manyumba. Wapagani wanazo tena nzuri nzuri kushinda hizo zetu. Wapagani wako nazo. Lakini kama Mungu amekujalia neema, alama ni kwamba atakuonesha njia zake. Si je trouvais grâce à tes yeux, fais-moi connaître tes voies.
Ikiwa nimepata neema machoni pako, nifundishe njia zako,
Alors je te connaîtrai
ili nipate kukujua,
et je trouverai encore grâce à tes yeux.
nami zaidi kupata neema machoni pako.
Alléluia! Wakati Mungu anakuonesha njia zake, unatembea katika njia zake, Mungu atakupenda na atakuongezea tena neema zaidi. Mstari wa 16. Comment sera-t-il donc certain que j'ai trouvé grâce à tes yeux, moi et ton peuple?
Mtu yeyote atajuaje kama mimi pamoja na watu wako tumepata neema machoni pako?
Tuko tunasema kama tumepata neema machoni pa Mungu. Sisi Mungu ametupa neema, ametufunulia kile ambacho hakufunulia wengine. Sasa na pia nasema sasa watu wa nje watatambua namna gani kama sisi tumepata neema? Jibu ndio hii. Ne sera-ce pas quand tu marcheras avec nous
Je, si ni wakati utatembea pamoja nasi
et quand nous serons distingués,
na wakati tutatofautishwa, mimi na watu wako,
moi et ton peuple, de tous les peuples qui sont sur la face de la terre.
miongoni mwa watu wengine wote walio katika uso wa dunia?
Wakati tutakuwa tofauti na watu wote walio katika dunia, hapo ndipo watu wote watajua kama tumepata neema machoni pa Mungu. So wakati tutakuwa tunasema mingi, oh sisi Mungu alitutumia nabii, Tofauti ionekane. Haleluya. Esther sura yake ya 3.
Esteri sura ya 3.
Esther chapitre 3.
Esteri sura ya 3.
Esther chapitre 3.
Esta
Ah, Esther. OK. Chapitre 3
sura ya 3
verset 8.
mstari wa 8.
Hapa ni wakati Haman akiwa waziri wa kwanza katika ule ufalme wa Medo-Perse, iko anasema kuhusu taifa ya Israeli. Haman anaeleza nini kuhusu taifa ya Israeli? Na sisi ndio hivi tuko. Hamani anasema nini? Alors Haman dit au roi Assuérus,
Kisha Hamani akamwambia mfalme Ahasuero,
il y a dans toutes les provinces de ton royaume,
wako watu fulani wameenea na kutawanyika miongoni mwa ufalme wako.
tunatawanyika. Haleluya.
Amen.
Kuna wale wa Rongai, kuna wale wa kutokea Nairobi, kuna ndugu wa kutokea Thika, kuna wale wa Kakamega. Tumetawanyika. Tumetawanyika katika nchi, tumetawanyika katika ufalme. Oui, un peuple dispersé
Watu ambao wametawanyika miongoni mwa
et À part parmi les peuples.
Na watu ambao wanasema desturi zao ni tofauti na zile za watu wengine wote.
Kwanza mbele ya pale, c'est un peuple à part.
Ni watu waliowekwa kando,
Haleluya. Ijapokuwa tunaishi na watu wengine, lakini tunawekwa kando. Hatufanye kile ambacho wao wanafanya. Et puis, ils ont des lois différentes de celles de tout le peuple.
ambao desturi zao ni tofauti na zile za watu wengine wote.
Haleluya. Tunaishi pamoja na watu, lakini tuna desturi zilizo tofauti na za wengine. Amina. Tutwae sasa kitabu cha Mwanzo, Genèse 35.
Mwanzo 35.
Hapa ni wakati Yakobo alikuwa anarudi kwao, ameshaoa, iko sasa anarudi kwao kwa baba yake. Wakati kwa anarudi, Mungu akaonekana kwake. Mnajua Yakobo alikuwa ameoa wanawake ambao walikuwa hawamjui Mungu wa Abrahamu. Kwa sababu Mungu kwa hiyo wakati alikuwa ametumika na Abraham na Isaka pamoja na Yakobo. Lakini huko mahali ambako Yakobo alienda kuoea kwa mjomba yake Yetro, yeye alikuwa hajui Mungu. Yeye alikuwa mpagani, alikuwa mwabudu sanamu, alikuwa hajui kabisa Mungu wa Abrahamu. Manake mnaelewa kama wabibi wa Yakobo walikuwa na vitu vimoja vimoja hivi ambavyo walitosha huko kwao kwa kipagani. Sasa msikilize. Genèse 35 verset 1er.
Mwanzo 35 mstari wa kwanza.
Dieu dit à Jacob,
Kisha Mungu akamwambia Yakobo, simama
lève-toi, monte à Bethel et demeure-y.
uende Betheli ukae huko,
Là, tu dresseras un autel au Dieu qui t'apparut
na ukamjengee Mungu madhabahu huko aliyekutokea
lorsque tu fuyais Ésaü, ton frère.
wakati ulipokuwa ukimkimbia Esau ndugu yako.
Mungu anaomba Yakobo aende ajenge madhabahu mahali ambako atakutanana na Mungu. Sasa Yakobo anaambia familia yake, tunaenda kutanana na Mungu, mfanye sasa hivi. Jacob dit à sa maison
Hivyo Yakobo akawaambia watu wa nyumba yake
et à tous ceux qui étaient avec lui,
na wote waliokuwa naye,
ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous.
iondoeni miungu ya kigeni ile iliyoko katikati yenu, jitakaseni na mkabadilishe nguo zenu.
Purifiez-vous et changez de vêtements. Alléluia. Mungu hautakutanana naye azuru namna gani? Unapaswa kujisafisha. Unapaswa kubadilisha mavazi. Kuna mavazi ambayo mtu ambaye anakutanana na Mungu hapaswi kuwa tena nayo. Wakati unakutanana na Mungu, wakati umeokoka, unaenda na mgarderobe yako unabadilisha.
Enda muote robo yako.
Unabadilisha. Kwa sababu umekutanana na Mungu. Usikilize namna gani jamaa ya Yakobo walijisafisha. Mstari wa 4. Il donnait à Jacob tous les dieux étrangers qui étaient entre leurs mains
Kwa hiyo wakampa Yakobo miungu yote ya kigeni waliokuwa nayo
et les anneaux qui étaient à leurs oreilles.
pamoja na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Jacob les enfouit sous le térébinthe qui était près de Sichem.
Yakobo akavizika chini ya mti wa mwaloni huko Sekemu.
Yakobo anamwambia mjisafishe, tutaenda kutana na Mungu. Wakati walimpa Yakobo miungu ya kigeni, wakatoa pia hivyo vitu ambavyo walikuwa wanavaa kwenye masikio nini na nini, wakatoa wakampa Yakobo, kwa sababu hawangekutana na Mungu na hivyo vitu. Nayo ilikuwa sehemu ya kujisafisha kwao. Haleluya. 2 Rois.
Mfalme wa Pili,
2 Rois chapitre 9.
Wafalme wa Pili sura ya 9.
2 Rois chapitre 9
Wafalme wa Pili sura ya 9
verset 30.
mstari wa 30.
Jéhu entra dans Jizreel
Kisha Yehu akaenda Yezreeli.
Jézabel l'ayant appris,
Yezebeli aliposikia habari hii,
mit du fard à ses yeux,
akayapaka macho yake rangi,
se para la tête
akatengeneza nywele zake
et regarda par la fenêtre.
na kutazama nje dirishani.
Comme Jéhu franchissait la porte,
Yehu alipokuwa akiingia langoni,
elle dit: est-ce la paix, nouveau Zimri, assassin de son maître?
Yezebeli akasema, je, umekuja kwa amani, Zimri, wewe muuaji wa bwana wako?
Il leva le visage vers la fenêtre et dit:
Yehu akaangalia juu dirishani na kuita,
qui est pour moi? Qui?
je, ni nani aliye upande wangu?
Et deux ou trois eunuques le regardèrent en s'approchant de la fenêtre.
Na matowashi wawili au watatu wakamtazama.
Il dit:
Yehu akasema,
jetez-la en bas.
mtupeni huyu mwanamke chini.
Ils la jetèrent
Kwa hiyo wakamtupa chini,
et il rejaillit de son sang sur la muraille et sur les chevaux.
nayo baadhi ya damu yake ikatapanyika ukutani na nyingine juu ya farasi.
Wakati Yezebeli ameporomoshwa, Yehu akasema basi mwende mumzike. 36, 36.
36.
Watu ambao walikwenda kuzika Yezebeli wakakuta mwili wake hauko tena. Ils retournèrent l'annoncer à Jéhu qui dit:
Wakarudi na kumwambia Yehu ambaye alisema,
c'est ce qu'avait déclaré l'Éternel par son prophète Élie, le Tishbite,
hili ndilo neno la Bwana alilolisema kupitia kinywa cha mtumishi wake Eliya Mtishbi,
en disant: les chiens mangeront la chair de Jézabel dans le champ de Jizreel.
kwamba katika kiwanja cha Yezreeli mbwa wataikula nyama ya Yezebeli.
Ah, wapendwa ndugu na dada, tumesikia wakati Yezebeli alipata habari ya kuwa Yehu anakuja, Yezebeli akapaka rangi kwenye uso wake, akajipodoa, akajipamba, akaenda kwa dirisha, akaona Yehu. Wakati Yehu alifika, akaambia watu wamporomoshe chini, wakaporomosha Yezebeli. Katika Biblia yote tangu kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, kuna mwanamke mmoja tu ambaye Biblia inasema ya kuwa alikuwa anajipaka marangi kwa uso, ni Yezebeli, na mwisho wake ilikuwa akaliwa na nge. Nabii Branham, sijui kama ilikuwa kupenda kuchekesha watu au sijui nini, anasema wakati unaona mwanamke amejipamba anapaka rangi fasi yote, unasema jambo mama, chakula yenu. Na mimi najua ya kuwa binti za Mungu hawezi penda wawe waitwe chakula yenu, lakini usione wadada wa watu huko kwenye barabara wanasema jambo chakula, watakupiga. Watakupiga. Haleluya. Wakorintho wa kwanza, karibia kumaliza hii kipindi. Wakorintho wa kwanza sura yake 11. 1 Corinthiens chapitre 11
Korinto wa kwanza 11
verset 13 à 16.
mstari wa 13 hadi 16.
Jugez-en vous-même.
Hukumuni ninyi mwenyewe.
1 Corinthiens chapitre 11
Korinto wa kwanza 11 kuanzia mstari wa 13.
à partir du verset 13. Jugez-en vous-même.
Hukumuni nyinyi wenyewe.
Est-il convenable qu'une femme prie Dieu sans être voilée?
Je, inafaa kwa mwanamke kuomba Mungu bila kufunika kichwa chake?
La nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas que c'est une honte pour l'homme de porter de longs cheveux,
Je, maumbile ya asili hayawafundishe kuwa ni aibu kwa mwanaume kuwa na nywele ndefu?
mais que c'est une gloire pour la femme d'en porter?
Lakini kwa mwanamke ni utukufu kwake,
Parce que la chevelure lui a été donnée comme un voile.
kwa kuwa kwa mwanamke amepewa nywele ndefu ili kumfunika.
Alléluia.
Amen.
Biblia inauliza, je, Maumbile yenyewe haiwafundishi. Maumbile kutufundisha ni namna gani? Calvitie inaitwa kipara. Aha. Je, mshakaona mwanamke wa kipara? Eh? Wadada. Mwanamke amekomaa, amekomaa, amekomaa kisha anaanza kupata kipara. Anaanza kuwa na kipara. Mshaona? Hakuna. Mungu anawapa kipara wanaume. Ni kwa sababu gani? Mungu hataki aone wanaume na nywele ndefu. Lakini Mungu hawezi akampa mwanamke kipara kwa sababu Mungu anataka aone mwanamke na nywele ndefu. Amina. Jo, maumbile yao yenyewe haiwafundishe basi. Haleluya. Verset 16.
Mstari wa 16.
Si quelqu'un se plaît à contester,
Kama mtu anataka kubishana juu ya mambo hili,
nous, nous n'avons pas cette habitude.
sisi wala makanisa ya Mungu hatuna tabia hiyo.
Haleluya. Sisi hatuna tabia ya kubishana na neno la Mungu. Mungu anasema ni haya kwa mwanaume kuwa na nywele ndefu. Wandugu wanapaswa enda nyolewa
Na kwa kinyozi.
kwa kinyozi. Lakini wadada, Biblia inasema ni utukufu kwenu. Haleluya. Kwa sababu hampaswi omba Mungu wakati kichwa chenu hakifunikwi. Na kifuniko ambacho Mungu aliwapa kwa kichwa ni nywele. Nywele zenu ziwe ndefu. Amina. 1 Pierre chapitre 3.
Petro wa kwanza sura ya 3.
Tutasoma hii andiko kisha ingine, kisha tunasoma kile ambacho ndugu Branham anasema. 1 Pierre chapitre 3
Petro wa kwanza sura ya 3
verset 1er.
mstari wa kwanza.
Femmes, soyez de même soumises à vos maris, afin que si quelques-uns n'obéissent point à la parole, ils soient gagnés sans parole par la conduite de leur femme.
Hivyo hivyo enyi wake, watiini waume zenu, ili kama kunao wasioamini lile neno, wapate kuvutwa na mwenendo wa wake zao pasipo neno.
Neno la Mungu linakataza wanawake kuhubiri, lakini hapa Mungu anawapa wanawake pia nafasi ya kuleta watu kwa Yesu. Mungu anawapa wanawake nafasi ya kuhubiri, lakini sio kwa kusema, lakini kupitia matendo yao. Haleluya. Mungu anaomba wanawake wahubiri kupitia matendo yao. Kwa jinsi hata kama unakuwa na mume ambaye haamini, upate kumleta kwa Kristo kupitia matendo yako. Amina. Aha, verset 3.
Mstari wa 3.
Ayez non cette parure extérieure qui consiste dans les cheveux dressés, les ornements d'or ou les habits qu'on revêt.
Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, kama vile kusuka nywele, kuvalia vitu vilivyofanyizwa kwa dhahabu na kwa mavazi.
Mais la parure intérieure est cachée dans le cœur, la pureté incorruptible d'un esprit doux et paisible qui est d'un grand prix devant Dieu.
Badala yake kujipamba kwenu kuwe katika utu wenu wa moyoni, yaani uzuri usioharibika wa roho ya upole na utulivu, ambayo ni thamani sana machoni pa Mungu.
Ainsi se paraient autrefois les saintes femmes qui espéraient en Dieu, soumises à leur mari, comme Sarah qui obéissait à Abraham et l'appelait son Seigneur.
Kwa kuwa hivi ndivyo walivyokuwa wakijipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu. Wao walikuwa ni watiifu kwa waume zao, kama Sara alivyomtii mumewe Abrahamu hata akamwita bwana wake.
Haleluya. Biblia inasema wanawake, kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, kwa kusuka nywele, kwa kuvaa mambo ya dhahabu na pia kupitia mavazi ambayo mnavaa. Je, Biblia inasema wanawake wasisuke? Hapana. Biblia inasema msijipambe kwa kusuka. Unaweza suka nywele ndio, lakini isiwe Kwa kujipamba. Wakati unaanza tafuta kujipamba kwa kusuka, hapo inakuwa hatari. Sasa Biblia haizungumzie tu nywele. Biblia inasema pia msivae vitu vya dhahabu. Kujipamba yenu isikuwe katika vitu vya dhahabu. Na pia katika mavazi. Mavazi tunavaa, dhahabu tunavaa, lakini isiwe kwa ajili ya kujipamba. Unaona, wakati mimi navaa ni dhahabu, wakati watu wananiona, kila mtu anajua ameoa. Lakini kama navaa kwenye vidole vyote, inakuwa sasa, inakuwa hapa, inakuwa hapa, inakuwa hapa. Je, inamaanisha tena nini? Tunaona kama haiko tena kwa mstari. Pale sasa unaona nimevaa dhahabu lakini haiko dhambi kwa sababu ni pete ya ndoa. Lakini ikishakuwa ya kujipamba, hapo ndipo kunakuwa shida. Wadada wanaweza kusuka zaidi sana, wadada wa Afrika, nywele zenu haziko kama vile nywele za wazungu. Ni ngumu kabisa, ni vigumu kuweka nywele kwa siku kuzisuka, kwa sababu wakati utakuwa unachanua utalia machozi. Unaweza suka nywele kwa sababu unataka kuzilinda tu, lakini isiwe kujipamba. Amina. Unaweza vaa mavazi, sio shida, lakini ukivaa kwa sababu ulitafuta, ulienda sokoni ukanunua nguo mpya. Sasa ibada tunaanza saa 4, wewe hautafika saa 4, unangoja saa 5, wewe unakuja sasa, unakuja, unakuja, na hautakala huko nyuma, unakuja, unapita mbele, kila mtu aone nimevaa. Hapo mavazi yako kabisa inakuwa dhambi. Kwa sababu hukuvaa tena kwa kusitiri mwili, lakini umevaa ili watu waone. Hapo mavazi inakuwa dhambi. Na japo hiyo kuvaa mavazi sio dhambi. Unaona? Nafikiri tumeelewa. Sasa neno la Mungu linasema wale wanawake wa zamani watakatifu ambao walikuwa wanamuogopa Mungu, mapambo yao haikuwa kwa nje, lakini walikuwa wanajipamba kwa ndani, wakimwogopa Mungu, kama vile Sara ambaye alimheshimu mume wake na akamuita bwana yangu. Amina. Sara hakuwa anaita bwana wake Salomo, Alume, Robert. Bwana wangu. Haleluya. Bwana wangu. Kuna kwa wadada hata wakati yako akona shida, mko mnaongea naye, anakuja kwa watumishi wa Mungu, mnazungumza. Sasa dada, ilikuwa ni huyu ni yeye ndo mume wako unamuita huyu huyu. Hapana. Wadada watakatifu walikuwa na waheshimu waume zao, na hiyo ndio ilikuwa kujipamba kwao. Haleluya. Kujipamba ambao Mungu anawaomba ni kusema mjipambe ndani, ndani ya moyo, lakini vingine visiwavutie sana. Amina. 1 Timothée chapitre 2 tunasoma ni andiko ya mwisho, kisha tutasoma kile ambacho nabii anasema na tunapita kwa sehemu yetu ya tatu sasa na tunamaliza. Niko naangalia muda, sita wakawisha hapa. 1 Timothée chapitre 2
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9
verset 9 et 10.
na 10.
Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, ne se parent ni de tresses, ni d'or, ni de perles, ni d'habits somptueux.
Vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa.
Alléluia. Verset 10.
Mstari wa 10.
Mais qu'elle se pare des bonnes œuvres, comme il convient à des femmes qui font profession de servir Dieu.
Lakini wajipambe matendo mazuri kama iwapasavyo wanawake wanaokiri kuwa wanamcha Mungu.
Alléluia. Tumeelewa ya kuwa kusuka nywele sio dhambi, Unaweza kuvaa dhahabu lakini unaivaa ukiwa na shabaha. Ha? Unaona bracelet mnaita bracelet. Okay, bracelet. Unaona hii bracelet yangu. Nami navaa bracelet. Hii nao ni bracelet. Lakini kuko hapo saa. Naangalia saa. Sasa ukisha yanisha bracelet ambako hakuna saa, shabaha ni nini? Ni kujipamba. Na ni hapo ndipo inakuwa sasa dhambi. Haleluya. Lakini unaweza kuvaa saa ya mkononi, hakuna shida. Manake tuelewe ya kuwa kile ambacho Mungu hataki ni kutafuta kujipamba kwa nje kama vile wanawake wasiomjua Mungu. Sasa nabii anasema hivi, hapo ndipo tutamalizia. Kunakuwa kitabu kikubwa hivi, kunakuwa ni iko wanaleta mkifransa conduite, ordre et doctrine, mwenendo, utaratibu na mafundisho.
Utaratibu, mwenendo, utaratibu na mafundisho ndio.
Vinakuwa vitabu vitatu, iko 3 volumes ambayo mule nabii walikusanya humo maswali na majibu yote ambao walimuuliza nabii kuhusu maisha ya Kikristo, kuhusu mafundisho, kuhusu mwenendo ya Wakristo ndani ya kanisa.
Tatu.
Sasa humo kwa swali ya question 251,
Swali ya 251.
swali inasema hivi: Frère Branham, est-ce que le passage de 1 Timothée 2:9
Ndugu Branham, je, andiko ya Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9,
hii ambayo tumesoma hapa sasa hivi signifie qu'une femme ne peut pas tresser ses cheveux?
je, inamaanisha ya kwamba mwanamke hawezi ama hapaswi kusuka nywele zake?
Le frère Branham répond au paragraphe 173.
Ndugu Branham anajibu kwa kipengele chake cha 173.
173. Bon, regardez seul.
Mutazame wadada,
Je suis content que celle-là ait suivi l'autre.
nafurahi kwa sababu hii swali inafuata yengine.
Je ne l'avais pas placé là à l'exprès.
Kwanza sikuitia pale tu kwa kuitia hapo tu,
Mais c'est vraiment bien qu'elle ait suivi l'autre.
lakini ni vizuri kwa sababu ilikuwa inafuata yengine.
Remarquez, les cheveux tressés dans ce temps-là,
Mtambue nywele zilizosukwa kwa hiyo wakati, ni kusema wakati wa Paulo,
c'est-à-dire le temps de Paul, c'était le signe d'une femme qui faisait le trottoir.
ilikuwa ni alama ya mwanamke ambaye
Mwanamke kahaba.
alikuwa kahaba.
C'est ça qu'elle faisait.
Ile ndio alikuwa anafanya.
Elle tressait ses cheveux.
Walikuwa wanasuka nywele zao,
Et Paul a dit aux chrétiennes,
na Paulo aliambia wanawake wa Kristo,
or cette parure,
kwa kuwa hiyo kujipamba kwa nje,
qu'elle ne consiste pas dans les cheveux tressés.
ya kwamba isikuwe ndani ya kusuka nywele, kwa sababu hivi
Parce que comme ça, elle ressemblait au reste du monde.
walikuwa wanafanana watu wote wa dunia.
Alléluia.
Amen.
Or, vous n'êtes pas censé ressembler au monde,
Sasa ninyi hamupaswi kufanana dunia
ni agir comme le monde.
wala kutenda kama vile dunia.
Voyez, les femmes sont censées être différentes.
Muone, wanawake wanapaswa kuwa tofauti.
Voyez, non maintenant les cheveux tressés.
Mnaona? Hapana. Sasa kuhusu nywele zilizosukwa leo,
Aujourd'hui, les cheveux tressés, c'est joli.
nywele ambazo zimesukwa zinakuwa zinaonekana vizuri
Et c'est bien loin de la mode du monde.
na zinaonekana ziko mbali hata na kanuni ya dunia.
Donc, le problème, c'est la mode du monde.
Ni kusema shida ni hiyo kuzitengeneza kufuatana na dunia.
Alléluia.
Amen.
Aujourd'hui, les cheveux tressés sont jolis
Leo nywele ambazo zimesukwa zinaonekana kuwa vizuri
et bien loin de la mode du monde.
na ziko mbali na kanuni ya dunia.
Bon, vous voyez les femmes et la façon dont elles arrangent leurs cheveux aujourd'hui.
Lakini mnaona wanawake na hali ambao wanatengeneza nywele zao leo, lakini nyinyi Nyinyi wadada, nyinyi wadada katika Kristo,
Vous, les sœurs en Christ, vous, arrangez vos cheveux n'importe comment,
mutengeneze nywele zenu aizuru namna gani,
mais ne ressemblez pas au monde.
lakini musifanane dunia.
Alléluia.
Amen.
C'est tout.
Ndio yote ile,
Ne ressemblez pas ou ne vous habillez pas comme le monde.
msifanane wala msivae kama vile dunia.
Si elle porte des shorts,
Sasa kama wanavaa hizo kanzu fupi,
capitule. Si elle porte des shorts, vous portez une robe.
kapitula, kama wanavaa kapitula ndio, lakini nyinyi mvae kanzu ndefu.
Si elles arrangent leurs cheveux, tout.
Kama wanatengeneza nywele zao, kama wanazikunja, wanazikata, wanazitengeneza vizuri namna gani,
Si elles les tondent, elles les coupent, les arrangent de quelque manière, vous laissez les vôtres tranquilles.
nyinyi muache nywele zenu vizuri.
Alléluia.
Amen.
Laissez les vôtres tranquilles.
Nyinyi msisumbue nywele zenu.
Amina.
Amen.
Question 250.
Sasa swali ya 250.
Une sœur pose la question.
Dada mmoja anauliza swali.
Est-ce mal pour moi de tenir un institut de beauté?
Je, ni vibaya kwangu kukuwa na saluni ya kupaka watu?
Je suis esthéticienne
Mimi nilijifunza hii mambo hiyo aesthetic, yes.
et je ne crois pas que ce soit bien pour une chrétienne de couper les cheveux.
Nami siamini ya kwamba ni vizuri kwa mwanamke ama binti Mkristo kukata nywele zake.
Par contre, je coupe ceux des autres
Kinyume ya ile, mimi nakatanga nywele za wengine
et je les colore aussi.
na naziweka rangi, napaka rangi hizo nywele.
Sasa anauliza sasa, ndugu Branham, je, ni dhambi? Msikilize chini. Chère sœur, je ne saurais quoi vous dire.
Dada mpendwa, sitapata kia kukujibu.
Écoutez, je ne peux pas me prononcer là-dessus.
Sikilizeni, siwezi kusema kitu chochote kuhusu hiyo,
À propos des femmes qui se colorent les cheveux,
kuhusu wanawake ambao wanapaka nywele zao rangi.
je n'ai pas de passage de l'écriture contre ça.
Sina hata andiko ya Biblia dhidi ya hiyo.
Je ne peux m'en tenir qu'à l'écriture.
Mimi nasimamia tu kuandiko.
Haleluya. Unajua ni hapo sasa ndo kazi ya wahubiri inakuwa ngumu. Kumambo ambapo hakuna andiko, hapo sasa inakuwa ngumu. Tunapaswa kushauria watoto wa Mungu, lakini tukijilinda na vitu viwili. Tukijilinda na kuita dhambi kile ambacho Mungu haite dhambi, kwa sababu hiyo ni shida, kwa sababu sisi hatuna mbingu ya kuwaweka ndani. Tukiwapatia sheria yetu tutawatesa bure, na japo hatuna mbingu ya kuwaweka ndani. Lakini pia tunajilinda na kitu cha pili, kusema kupitia kile ambacho tutawaambia mfanane ulimwengu, tuingize kiulimwengu ndani ya kanisa. Tunakuwa tunajilinda tusiite dhambi kile ambacho Mungu haite dhambi, na pia wadada katika kanisa tusiwasukume kufanana ulimwengu. Sasa ndugu anasema hivi. Voyez, l'Écriture ne dit pas qu'elles ne doivent pas faire ça.
Na andiko haisema ya kwamba hawapaswi kufanya hiyo,
L'Écriture dit qu'elle doit avoir de longs cheveux.
lakini andiko nasema wanapaswa kuwa na nywele ndefu.
Et après ça, je ne sais plus où aller.
Na kisha ile sijui kama nitaenda wapi tena.
Kisha hapo anaeleza habari za mhubiri moja ambaye alikuwa na mke wake ambaye aliweka rangi katika nywele zake. Sasa yule mhubiri akakuta ndugu Branham, akamwambia ndugu Branham, mke wangu alikuwa anataka akuje kukutazama, lakini sababu anaona katika nywele zake kunakuwa rangi, anasikia haya, anakosa kama atakuja kuona namna gani. Sasa anangoja hiyo rangi iishe ndani ya nywele zake ili akuje mbele yako. Hakutaka kabisa akuje mbele yako na nywele ambayo inapakwa rangi. Ndugu Branham anasema hivi. Maintenant, regardez ma chère sœur.
Sasa tazama dada yangu mpendwa,
J'ai un respect profond pour ça. Hein, oui, j'ai un respect profond pour ça.
nina heshima ya kilindi kwa ajili ya hiyo.
J'ai de l'estime pour une femme qui fait ça.
Mimi ninaheshimu sana mwanamke ambaye anafanya hiyo.
Mwanamke ambaye anajua kama haishi neno la Mungu, sasa anakuwa na kale sasa nitakaribia mtumishi wa Mungu namna gani? Mbona sifanane neno? Ni vizuri. En effet, une femme qui Se présenterait là
Kwa kuwa mwanamke ambaye angelijileta hapo na kisha angelikuwa ametengeneza nywele zake vizuri namna gani, ambaye angelikutemea kwa mguu na kisha anatembea na kiburi na bila heshima yoyote.
et se coifferait n'importe comment, ou qui vous cracherait sur le pied et se promènerait avec arrogance et sans aucun respect. Jésus a dit, ce que vous faites à ceux-ci,
Yesu alisema ile ambayo unafanya kwa ajili ya hawa ni kwangu mimi ndio mnafanya.
c'est à moi que vous le faites. Je respecte ça en vous.
Mimi naheshimu ile ndani yenu na Mungu atawabariki kwa ajili ya hiyo.
Et Dieu vous bénira pour ça. Mfuate sasa kuhusu kuweka rangi ndani ya nywele, kile ambacho nabii anasema. Mais sœur,
Lakini dada,
pour ce qui est de la coloration des cheveux
kuhusu kupaka nywele rangi ama kumambo nayohusu
ou de ce genre de choses, ça je ne sais pas.
ile sijui kabisa.
Je n'ai aucun passage de l'écriture à l'appui.
Sina andiko ya Biblia ambayo inategemeza hiyo,
C'est vraiment à vous de décider.
lakini ni kwako kuamua kama unataka kuyafanya.
Si vous voulez le faire, je ne vois pas du tout d'objection.
Mimi sioni kinachopinga ile.
Mfuate hapa. Mais autant que je sache,
Lakini kulingana na ile ambayo mimi najua,
l'Église n'a pas cette coutume.
kanisa haina tabia hiyo.
Alléluia.
Amen.
Sina andiko inayokukataza kupaka rangi, lakini kanisa haina hiyo tabia. Sasa wewe muamini, utaiga tabia ya ulimwengu au tabia ya kanisa? Mnijibu hata. Tutaiga tabia ya kanisa. Haleluya. Unaona kama mtu ameokoka ndani ya moyo, vitu vyote hakuna mambo iliyo ngumu. Kwa sababu kanisa haina hiyo tabia, sitafanya. Amina. Sitafanya. Wanamuuliza Frère Branham, veuillez expliquer 1 Corinthiens 11
Ndugu Branham, tafadhali utufasirie Wakorintho wa kwanza sura 11 kuanza kwa mstari wa 4 hadi wa 6.
du verset 4 à 6. Est-ce que ceci ne veut pas dire un voile
Je, hii haimaanishi kitambaa ambayo iko tofauti na nywele?
distinct de la chevelure? Voilà. Si vous avez un postiche,
Kama wewe una postiche,
ni hivyo vitu manywele ambao wanawake wanaongeza. Si vous avez un postiche,
kama una postiche unaweza kuwa nayo,
vous le pourriez bien, mais
lakini
une de ces perruques
moja ya hizo nywele ambao unaongeza ama kitu nywele bandia ndio,
ou quelque chose, nywele bandia. Si je pouvais en porter un
kama ningeweza kuvaa moja
et avoir l'air correct,
na ninaonekana kuwa niko sawa,
j'en porterais probablement un moi-même.
na mimi ningeweza kuivaa hiyo nywele bandia.
Kama wakati unaweza kuvaa kitu kwa kichwa kisha unaendelea kufanana uko sawa, ha? Unafanana mtu, unaona? Kwa sababu unaona Mungu wakati aliwapa wanawake weusi, sisi wanawake weusi, wakati aliwapa nywele mweusi. Sasa ukikuja na nywele mweupe, watu wa Tanzania ni kizimu, umefufuka, sasa unaona? Unaona? Manake kama unaweza kuweka kitu kwa kichwa lakini ufanane uko sawa, fanana mtu. Fanana mtu, mtu mweusi ana nywele mweusi. Sasa ukikuja unafanana mashubi yenda. Unaona kama haiko tena sawa. Kama unaweza kuweka kitu lakini endelea kufanana mtu, unakuwa na hali ya sawa. Hapana, wanakuona wanasema Rastafari.
Rasta.
Rasta. Wakati tu wanaona kichwa chako, Rastafari. Rasta. Hapana. Wakati unaona unafanana Mkristo. Haleluya. Fanana mwanamke Mkristo. Manake asante. Acha tumalizie hapa. Nabaki na dakika 10. Acha tumalizie. Tamshi ya mwisho wa ndugu Branham. Katika mahubiri nasema le signal rouge de sa venue.
Alama nyekundu ya ujio wake.
Paragraphe 56.
Kipengele cha 56.
Anasema hivi: alors je me demande si nos femmes se rendent compte de cela.
Sasa najiuliza kama wanawake wetu wanafikia kutambua hiyo.
Voilà pourquoi je veux que cette bande soit diffusée.
Tazama kwa nini nataka hii kanda irudishwe mara tena.
Manake isiwe tu wanawake wa hapa Marekani katika Branham Tabernacle ndio wataisikia, lakini hii kanda iende isikike fasi yote, hata Rongai musikie. Pourquoi est-ce que la bande doit être diffusée?
Kwa sababu gani hiyo kanda inapaswa itolewe tena?
Nous voulons que vous soyez jolis,
Tunataka nyinyi dada zetu muwe warembo,
mais nous voulons que vous soyez naturels.
lakini tunataka muwe wa asili.
Nous ne voulons pas que vous soyez superficiels.
Hatutaki muwe watu wa kisasa wa kujiundia undia urembo.
Certaines de ces jolies femmes,
Wamoja wa wanawake warembo
si on les trempait quelques instants dans une bassine d'eau
sa wakiwaweka katika swimming pool
et qu'on les débarbouillait,
na kisha unawatoa hiyo vipodozi,
katika Kigoma wanasema unamsirita, unasirita, unamweka ndani ya maji, unasirita. Elle changerait peut-être d'apparence.
huenda uso wa umbo wake utabadilika.
Unasema, ha, ndo mke wangu huyu.
Nasahau sura
Nilikuwa sijui kama ni wewe. Et si on les habillait comme elles devraient être habillées,
na kama wanawavika kama vile walipashwa kuvikwa, lakini yaone hawafanyi hivyo,
mais elles ne le font pas. Et on ne peut pas leur faire entendre raison.
na hatuwezi kuwasikilisha hii.
Alléluia.
Amen.
Nous voulons que vous soyez jolis,
Tunataka muwe warembo, lakini muwe wa asili.
mais soyez naturels. Alléluia.
Amen.
Tunataka muwe warembo, lakini mbaki jinsi Mungu aliwaumba.
Amen.
Najua watu wanaweza kujipamba, fanya vitu ili mume wake ampende, lakini urembo wa nje unavutia wakati hujaingia kwa ndoa. Lakini wakati umeingia ndani ya ndoa, mwanaume haangalie tena urembo, anaangalia ndo tabia. Urembo unaweza kukuingiza kwa ndoa, lakini kitu ambacho kitakulinda ndani ya ndoa ni tabia nzuri. Na ni hivyo ndivyo Mungu anaomba wanawake wa Kristo wajipambe. Haleluya. Tumalizie sasa hapa kwenye somo letu. Tatoa dakika chache tu. Nafikiri wadada umeelewa. Asante, Mungu awabariki sana. Tumeangalia wanawake wawili, kila mmoja sasa kuchagua, nataka nifanane Yezebeli au nifanane Sara. 1 Pierre chapitre 4,
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 hadi 10.
versets 7 à 10. La fin de toutes choses est proche.
Mwisho wa mambo yote umekaribia.
Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière.
Kwa hiyo kuweni na akili tulivu na kiasi, mkikesha katika kuomba.
Avant tout, ayez les uns pour les autres un ardent amour,
Mbele ya yote dumuni katika upendo,
car l'amour couvre une multitude de péchés.
kwa maana upendo husitiri wingi wa dhambi.
Tumeshazungumza kuhusu mstari wa 7, kuhusu maombi. Tumezungumzia mstari wa 8, tumeona upendo kabisa katika kilindi. Sasa neno la Mungu linatuambia kwa sababu mwisho wa maneno yote ni karibu. Mstari wa 9, exercez l'hospitalité les uns envers les autres sans murmure.
Kuweni wakaribishaji bila manunguniko.
Haleluya! Tunapaswa kuwa wakaribishaji bila manunguniko. Hakuna upendo wa kindugu pasipo ushirika wa kindugu. Haikuwaki. Upendo wa kindugu pasipo ushirika wa kindugu haienei. Tunapaswa kuwa wakaribishaji, kwa sababu tuliangalia ya kuwa upendo kwetu sisi ambao tunaamini, upendo ni deni. Tuko na deni ya upendo.
Na deni ya dada yako, uko na deni ya ndugu yako, na hiyo deni ni ya upendo. Na ndani ya upendo wa kindugu mko ndani pia ukaribishaji, mko ndani ushirika wa kindugu. Sio vizuri wapendwa, tuko kanisa ndogo tu hivi, lakini kuna watu ambao hawajui mahali ambako wengine wanatokea. Sasa unataka uende ujue mahali ambako mtu anaishi siku atakufa. Tupendane tukiwa hai. Haleluya. Umjulie hali ya mtu, kwa sababu kanisa inapaswa kushughulikia wanamemba wake. Amina. Na kanisa sio ndugu Baseme, kanisa sio ndugu Daniel administrateur. Kanisa ni sisi sote. Tunapaswa kushughulikiana wamoja kwa wengine. Wakati ndugu iko na shida, wakati dada iko na shida, hiyo shida inakuwa shida yetu sisi sote katika kanisa. Amina. Sasa utajua kama ndugu iko na shida namna gani? Na namba yake ya simu hauna. Ndugu anafanya mwezi, miezi 3, miezi 6 hafiki kanisani, haumjulie hali, kama ishakufa haujue. Hakuna upendo wa kindugu bila ushirika wa kindugu. Na Mungu anatuomba, anasema tuwe wakaribishaji, tena wakaribishaji pasipo manunguniko. Wakati unakaribisha ndugu yako kwako, wakati unakaribisha dada yako kwako, unamkaribisha sawa vile dada yako, sawa vile ndugu yako, unampenda. Sura inaonesha upendo na moyo pia ionesha upendo. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia hivi kuhusu ukaribishaji. Hébreux chapitre 13
Waebrania 13
verset 1 et 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
Hébreux chapitre 13 verset 1 et 2.
Waebrania 13 mstari wa kwanza na wa pili.
Persévérez dans l'amour fraternel.
Endeleeni kupendana kama ndugu.
Haleluya! Muendelee, msichoke. Amina. Tusichoke kupendana. Upendo ni shurti kwa kila Mkristo. Upendo ni shurti kwa kila mwanamemba wa hii kanisa, kwa sababu ni upendo kamilifu ndo utaingia mbinguni. Pasipo upendo hakuna kunyakuliwa. Amina. Persévérez dans l'amour fraternel
Endeleeni kupendana kama ndugu,
et n'oubliez pas l'hospitalité.
wala msisahau kuwakaribisha wageni,
Car en l'exerçant,
kwa kuwa kwa kufanya hivyo
quelques-uns ont logé des anges sans le savoir.
watu wengi waliwakaribisha malaika pasipo kujua.
Haleluya! Tusisahau kukaribisha wageni, tusiache kukaribisha wageni, kwa sababu kwa kukaribisha wageni kuna watu ambao walikaribisha wa malaika pasipo kujua. Wakati Biblia inasema hapa malaika sio Gabrieli, sio Mikaeli, hapana. Malaika maana yake mjumbe aliyetumwa. Wakati unakaribisha mtumishi wa Mungu nyumbani mwako, unakaribisha malaika. Nabii Branham anasema votre pasteur, quand il est oint du Saint-Esprit à la chair,
Mchungaji wenu wakati anapakwa na Roho Mtakatifu akiwa mimbarani,
il est un ange de Dieu pour cette église.
yeye ni malaika wa Bwana kwa ajili ya hiyo kanisa.
Haleluya!
Amen.
Wakati mhubiri anapanda hapa chini ya upako wa Roho Mtakatifu, anasema kuhusu maisha yenu, ni malaika wa Bwana kwa ajili ya kanisa. Tusisahau kukaribisha wageni. Amina. Kwa sababu kwa kufanya hivyo watu walipokea wa malaika pasipo kujua. Mstari wa 10 katika Petro wa kwanza sura ya 4, 1 Pierre chapitre 4 verset 10.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10.
Comme des bons dispensateurs des diverses grâces de Dieu,
Kama mawakili wazuri wa neema ya Mungu,
que chacun de vous mette au service des autres le don qu'il a reçu.
kila mmoja na atumie kipawa chochote alichopewa kwa kuhudumia wengine.
Haleluya! Kipawa ambacho Mungu alikupatia sio chako wewe peke yako. Kama Mungu alikupa kipawa fulani, ukitumie kwa faida ya wengine. Kama Mungu anawapa watu vipawa katika kanisa, ni kwa ajili ya kujenga kanisa, ni kwa faida ya kanisa.
Kipawa au zawadi haijawahi kamwe kumfaidia yule ambaye anaibeba, lakini zawadi inawafaidia tu watu wengine. Amina. Biblia inasema kama sote tunaunda mwili wa Kristo. Sisi sote tunaunda mwili wa Kristo, kila mmoja akiwa kiungo tofauti kwa mwili. Mwili unakuwa na kichwa, mwili unakuwa na macho, mwili unakuwa na mkono, mwili unakuwa na miguu. Kila kiungo kiko na kazi yake. Kama vile sisi kanisani, sisi sote hatuwezi fanya kitu kimoja. Sisi sote hatuwezi hubiri, sisi sote hatuwezi imba, sisi sote hatuwezi kuwa nyuma ya kamera, sisi sote hatuwezi kuwa administrator. Kila mtu anapaswa kuwa na kazi yake ndani ya kanisa, na ni ile yote wakati tunaiweka pamoja, ndipo kazi ya Mungu itasonga mbele, ndipo kanisa la Mungu litajengwa. Kila mmoja aweke kipawa ambacho yuko nacho kwa faida ya wengi. Amina. Mnajua Mordekai alimwambiaka hivyo Esther. Wakati Hamani ambaye tulisoma habari zake alikusudia kuwaua Waisraeli. Hapo Esther alikuwa ameshakuwa malkia. Mordekai akakwenda kumwambia, sasa wewe uko malkia, huku nje wamekusudia kutuua, sasa uende kwa mfalme ututetee. Esther anaanza, oh, unaona imekuwa siku nyingi mfalme haniite, nikienda kwake ataniua. Mordekai akamwambia, sasa nani anajua? Amina. Nani anajua kama uliwekwa hapo ili utusaidie katika huu wakati? Amina. Nani anajua kama kile ambacho Mungu alikupa, iwe vipawa vya roho au pia vipawa vya mwili, kwa sababu kuna mara Mungu anaweza akakupa pesa ili ndugu yako au dada yako asilale njala siku fulani. Nani anajua kama kile ambacho Mungu alikupa, alikupa ili utusaidie katika wakati? Mnajua wapendwa, ni makosa sana kufikiri ya kuwa vyote ambavyo Mungu alikupa ni kwa ajili yako peke yako. Hapana, ni makosa. Kama Mungu amekupa kweli, ni ili wewe upate kufaidika na pia ndugu zako katika imani, ndugu zako pia, wadada zako, kanisa la Mungu lipate kufaidika kwa vipawa ambavyo Mungu alikupa. Amina. Unajulikana polisi, ndugu anapata shida. Sasa sisi ni wewe tutaenda ambia. Kwa sababu sio kwa bure kama Mungu alikuweka hapo. Yobu anasema hivi, tunamaliza. Yobu anasema hivi. Yobu 29, Job 29.
Ayubu 29,
Job 29,
Ayubu 26 mstari wa 12 na 13.
verset 12 et 13. Ayubu katika mateso yake iko anajitetea mbele ya Mungu, anamlilia Mungu, anasema Mungu, mema yote nilifanya Mungu, sikumbuke mema nilifanya, unisaidie katika mateso yangu. Anasema hivi, Job 29 verset 12 et 13.
Ayubu 29 mstari wa 12 hadi 13.
Car je sauvais le pauvre qui implorait du secours
Kwa sababu nilimuokoa maskini aliyeomba msaada,
et l'orphelin qui manquait d'appui.
naye yatima aliyekuwa hana wa kumsaidia.
La bénédiction du malheureux venait sur moi.
Baraka ya mwenye ole ilikuwa inanipitia.
Alléluia. Baraka ya maskini, baraka ya mtu ambaye yuko katika shida ilikuwa inapita kwake. Maana Mungu anataka kumpa ndugu Ruben, hata mpa yeye moja kwa moja. Mungu ananipa mimi ile ambayo ananipa Mungu sehemu yangu na sehemu ya ndugu Ruben. Tunapaswa elewa ile kama vile Wakristo. Haleluya. Tunapaswa elewa ile kitu. Biblia inasema tusipendane tu kwa midomo, tusipendane tu kwa masemi, lakini pia tupendane katika matendo. Tusome hiyo andiko kisha tumalizie hapo. Tunamalizia hapo. Tusoma Yohana wa kwanza sura yake ya 3. 1 Jean chapitre 3
Yohana wa kwanza sura ya 3
verset 17
mstari wa 17
à 18.
hadi 18.
1 Jean chapitre 3 verset 17 à 18.
Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17 hadi 18.
Si quelqu'un possède les biens du monde
Ikiwa mtu anavyo vitu vya ulimwengu huu
et que voyant son frère dans le besoin,
na akamwona ndugu yake ni muhitaji,
il lui ferme ses entrailles,
lakini asimuhurumie,
comment l'amour de Dieu demeure-t-il en lui?
upendo wa Mungu wakaaje ndani ya mtu huyo aje?
Namna gani utasema kama una upendo na japokuwa wakati ndugu yako kuna shida na wewe uko na uwezo wa kumsaidia, unakataa kumsikilia huruma? Mstari wa 18, petits enfants, n'aimons pas en parole et avec la langue,
Watoto wapendwa, tusipende kwa maneno au kwa ulimi,
mais en action et avec vérité. Amen.
bali kwa tendo na kweli. Amina.
Hivi kwa asubuhi ya leo, Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.